Pongezi kubwa sana kwa kikosi cha wananchi, naizungumzia Yanga ambayo jana walifanikiwa kuweza kuwalaza Polisi Tanzania bao 1-0, ushindi ambao Yanga tuseme walifanikiwa kuweza kupata katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Engineer Hersi Said kutokea katika kampuni ya GSM. Unafahamu hawa ni wadhamini wa Yanga na watu ambao wamekuwa wakishirikiana sana na Yanga kuweza kuhakikisha kwamba masuala yote ya kimaendeleo na masuala yote ya msingi ndani ya klabu hiyo basi yanaweza kuweza kufanyika. Ameteta jambo mara baada ya Yanga kuweza kufanikiwa kupata matokeo ambayo wameyapata ya ushindi kwanza, lakini jambo analo la kuweza kuzungumza. Je, kama kile ambacho wanatarajia kuweza kutoka kwa Kaze kimeanza kuonekana ama wana imani gani zaidi, kwa sababu bado kuna michezo mingine ambayo pia inafuata. Utamsikia hapa Engineer Hersi Said akizungumza na kuweka wazi mengi zaidi ambayo yuko nayo. Karibu sana ni kuwafahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV, lakini kama tayari ushakwisha kuweza kufanya hivyo, maanake ni kwamba wewe tayari ni mwanafamilia wetu. Taarifa zote zinakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kutufuata kwenye Twitter pamoja na Instagram ya Voice Kitaa TV. Hiyo ni ngumu, basi nifuate kwenye ukurasa wangu wa Twitter au kwenye Instagram. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA. Itakuwa ni mpango mzima na utakutana mimi hapo kwenye hendo hizo ambazo nimeweza kuweza kukutajia mengi zaidi nayo ya kuweza kukufahamisha, lakini kubwa ni furaha ambayo wanayo mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga, na hii imenogeshwa zaidi baada ya watani wao wa jadi na wazungumzia Simba mambo kuendea kombo baada ya kuweza kupokea kichapo cha bao 1 na wao kwa 0 kutoka kwa Tanzania Prisons. Kwa hiyo timu hizi za majeshi kidogo zimeweza kuweza kufanya vizuri kwa siku ya jana. Yanga alifanikiwa kuweza kupata ushindi wa bao 1-0, bao la Mukoko Tonombe Ticha, mwalimu wa hesabu ama mwalimu mkuu naweza kumuita hivyo kwa mimi ambavyo nimeweza kuweza kumbatiza. Lakini baada ya ushindi huo ambao Yanga wameupata chini ya kocha wao mpya, namzungumzia Cedric Kaze ambaye kazi alianza rasmi siku ya jana, na anaweza kusema kwamba ameanza na mwanzo mzuri au mwanzo wake umekuwa mzuri kwa sababu amefanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Hersi Said ni mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga, na hawa ndio ambao wamehusika kwa asilimia kubwa kuweza kuhakikisha kwamba Cedric Kaze anapewa mkataba au anakuwa kocha wa Yanga kwa muda ambao wamempa, na yale ambayo wanataka kuweza kuyatimiza aweze kuweza kuyafanyia kazi. Anazungumza Engineer Hersi Said baada ya ushindi ambao Yanga wameupata na matarajio, mategemeo pengine na mengine mengi zaidi ambayo yanasikika kupitia kwenye taarifa hiyo ya engineer.
Kwa tunashukuru, ushindi ulikuwa mgumu lakini tumeupata. Na ni faraja kwetu kama wanayanga, lakini ni faraja pia kwa kocha wetu mpya Cedric Kaze. Mechi yake ya kwanza akawa kwenye bench, we expecting tupate results na tumezipata. Kwenda vyumbani, yes, kulikuwa kuna bonus yao ambayo tayari wameshaipokea. Ni kweli mzee, unajua kusoma nyota.
Zamani ilikuwa milioni 10, labda sasa hivi.
No, hatutaji sasa hivi. Ni plan ambayo ipo kwenye system, kwa hiyo na wachezaji pia waliprefer tusiwe tunafanya hivyo. Kwa hivyo tumetekeleza ahadi.
Lakini imeongezeka, imepungua?
Narudi pale pale nikisema hivyo maana nataja kiwango.
Au sipotaja kiwango kwa imeongezeka.
Ya imeongezeka.
Yes, kocha anafundisha mechi yake ya kwanza na anaanza vizuri kwa matokeo mazuri. Hata aliondoka alianza kwa ushindi, japo wengi walikuwa hawaridhiki na mpira wake ambao anacheza. Kwa upande wenu ushindi mliopata, aina ya timu inavyocheza, umeridhishwa kwa mchezo huu?
Ya safari ni ndefu. Matokeo haya kwanza ni matokeo tunayohitaji, lakini la pili kuna mabadiliko ya kiuchezaji ambayo yes tumeona. We're not expecting kutakuwa kuna miracles kubwa sana za kwamba wachezaji watapana mpira, hapana. Tuna expect development ambayo itakwenda hatua kwa hatua.
Hatumpi pressure mwalimu Cedric Kaze kutuonyesha mpira wa Barcelona ndani ya wiki ya kwanza. No, it's a long term project. Tunahitaji afundishe timu, tunahitaji wachezaji wawe comfortable, tunahitaji development ya mchezaji mmoja baada ya mwingine, tunahitaji teamwork development, tunahitaji results. There's a lot of demands ukiwa unafundisha Yanga. Kwa hiyo yote yanahitajika. Tunahitaji trophies pia. Kwa hivyo tunaweza kusema hatumpi pressure kubwa Cedric Kaze, lakini tunahitaji matokeo, tunahitaji good football, tunahitaji development. Kabla mwalimu hajaja, msimu wote ule ambao Yanga unashiriki au tournament yote ambayo Yanga anashiriki inalazimika kutafuta ubingwa. Yaani hiyo ndo mahitaji ya Yanga, naweza kusema wakati wote. Tukishiriki kombe la ligi, tukishiriki kombe la FA Cup, tukishiriki kombe la Mapinduzi, malengo ya Yanga ni kuchukua ubingwa. Kwa haya yanafahamika. So how tunachukua ubingwa ni kwa kuitengeneza timu ambayo itakupa results game moja baada ya nyingine. Na hicho ndicho ambacho responsibility alikuwa nayo mwalimu wetu.
Na haya ni Engineer Hersi Said kutokea katika kampuni ya GSM. Niseme kwamba kwa niaba ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga, yeye amezungumza kwa jinsi ambavyo amekitazama kikosi na kwa jinsi ambavyo Yanga wamecheza jana katika mchezo huo na aina ya matokeo ambayo pia wameweza kuweza kuyapata katika mchezo wao. Sasa hii inaweza kuweza kuwapa picha pia pengine ya huko ambako wanaelekea ama kule ambako wanapataka wao kuweza kufika chini ya kocha mpya Bwana Cedric Kaze ambaye kazi ameshakwisha kuweza kuianza na ameipandisha Yanga hadi nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, kwa sababu kule katika uwanja ambao ni wa nyumbani wa Tanzania Prisons, Simba alishindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, na kama Simba angefanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, yeye ndiye ambaye angepanda katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu amemzidi Yanga kwenye magoli ya kufunga na kufungwa, lakini kama wote kwa maana kwamba Simba angeshinda na Yanga ambavyo ameshinda wangelingana alama, lakini tofauti ingekuwa ni hayo mabao ya kufunga na kufungwa. Kwa hiyo Simba angesalia katika nafasi ya pili na Yanga angebaki katika nafasi yake ya tatu, lakini mambo yamekwenda tofauti, hivyo Yanga amepanda katika nafasi ya pili na Simba nafikiri amesalia katika nafasi ya tatu. Kwenye taarifa zetu nyingine nitakufahamisha kwa jinsi ambavyo msimamo unaonekana baada ya michezo hiyo kuweza kuchezwa, lakini pia kwenye taarifa zetu nitakupa ratiba ya michezo mingine ambayo itafuata ama mchezo ambao unafuatia mbele ya Yanga watacheza na kina nani, nitakufahamisha kwenye taarifa zetu nyingine ambazo zitakuwa zikifuatia hapa. Big up sana kwa Julius Senzia, lakini pia big up nyingine kwenda kwa Zaruna Mwana Jimba, big up sana kwako, lakini pia big up nyingine kwenda kwa Simon Mwampashi, big up sana kwako. Mwingine pia ni Boni Logage, big up sana kwako pia, lakini kwa sasa wa mwisho ni Papli Gwanda. Endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe, na mara baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo.